Storms are raging, my hope I fix on you, Lord, give me strength and show me the way. Lord, take my hand and lead me in love. With you, my God, I fear no evil scheme.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni mara nyingine tena twaja kwenyu katika jina takatifu la Yesu Kristo kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, na tumejaa na upendo mwingi ambao Mungu ametujaza ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya kila mmoja wenu mnaotusikiliza katika sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya na mataifa mbalimbali katika Afrika Mashariki mpaka Kongo na kokote ambako wanasikiza lugha ya Kiswahili. Na tuwaleteni ujumbe huu ambao unafunua moyo wa Mungu na ambao unaeleza mapenzi ya Mungu kwetu, ili tukaweze kuyajua mapenzi ya Mungu na mpango ambao Mungu yuko nao kwa kila mmoja wetu. Kwa maana jameni, hatupo hapa milele. Kuna siku ambayo utajikuta hauko hapa tena, kama vile waliotangulia wale mababu zetu, wazazi wetu, marafiki zetu, sehemu za jamii zetu, wengine hawamo tena nasi. Kwa hivyo tuko hapa milele na lazima tuandaliwe, lazima tutayarishwe kwa sababu ya mahali ambapo tunaelekea. Kuna msemo unasema kwamba heaven is a prepared place for a prepared people, ya kwamba mbinguni ni mahali ambapo pametayarishwa tayari kwa ajili ya wale watu ambao wametayarishwa. Mbinguni tayari kumetayarishwa jameni. Bwana asifiwe. Na somo letu leo nataka tuangalie kuhusu ufalme wa Mungu, the kingdom of God, ufalme wa Mungu. Yesu akatufundisha kuomba, ya kwamba tunapoomba tuombe hivi. Akatufundisha sala ya Bwana ambayo inasema ya kwamba Baba wetu uliye mbinguni, ni katika Mathayo 6 na mstari wake wa 9. Yesu akasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje. Ufalme ni utawala. Utawala wako Mungu na uje hapa duniani. Unajua, wakati mwanadamu ametenda dhambi, kukaja na ufalme wa dunia hii ama ufalme wa dhambi ambao umekuwa ukitawaliwa ufalme wa giza na shetani, kwa maana yeye ndiye alikuwa kiini ama chanzo cha dhambi. Alikuwa kiini cha dhambi ama chanzo cha dhambi, na kupitia dhambi akapata nafasi ya kutawala dunia hii juu ya wote ambao ni wenye dhambi, na sote ambao ni uzao wake Adam tulizaliwa tukiwa wenye dhambi, wenye dhambi. Na ndiyo Mungu akaja na mpango wa kipekee wa ukombozi na wokovu, na ili yule mtu ambaye Mungu alimtumainia mambo mema na aliye mpangia mambo mema yakaharibiwa, aweze kumuokoa kupitia mpango huo wa Yesu Kristo, na Mungu aweze kuendelesha ufalme wake ambao ni ufalme wa righteousness, the kingdom of righteousness dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu dhambi ingie dunia hii kumekuwa na mng'ang'ano. Shetani anawavuruta watu pande hii. Mungu anataka watu waingie kwenye haki, kwenye righteousness, na ili waweze kutawaliwa na ufalme huo wa righteousness kupitia hata upendo. Na kwa hivyo ni ya muhimu kujua habari hizi ama ujumbe huu, Na ili ujue ya kwamba wewe sio baadhi ya wale ambao ni wa giza, wewe ni baadhi ya wale ambao wanaishi katika nuru. Na ikiwa unasikiza ujumbe huu hujaokoka, jameni, ulijipata mahali pale umezaliwa katika dhambi. Lakini hauwezi kaa katika dhambi na haupaswi kukaa katika dhambi. Unapaswa kujua ukweli huu, na ili kwa chaguo lako mwenyewe ukaacha dhambi na ukaingia kwa Yesu. Wokovu wapatikana tu kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maandiko yasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana alisukumwa na upendo wake, kwa maana maandiko yasema Mungu ni upendo, na upendo wake ukamsukuma mpaka atafute suluhisho la mwanadamu na kumuondoa kwenye dhambi, amlete upande wake Mungu. Na Bwana akatoa sadaka kubwa, kipawa kikubwa, kondoo wa machinjo ambao ni Yesu Kristo, na akatolewa kama sadaka kwenye msalaba wa Kalvari, na kwa damu yake iliyomwagika msalabani, kupitia damu hiyo wanadamu wote waweza kuokolewa, wanadamu wote waweza kutakaswa. Sio sana zile dhambi tunazifanya, lakini tokana na ile dhambi moja ambayo inazaa dhambi zote, ile dhambi moja ya asili, ile ya Adamu, hiyo ndiyo tunaokolewa nayo, kwa maana ikishang'olewa toka kwa mioyo yetu, hauna hamu ya kufanya dhambi tena. Ukishaokoka, hata nami nilipookoka, wakati nilikuwa naokoka, nilikuwa mlevi. Na hebu nikwambie, hakuna mtu aliniambia sasa Isaac umeokoka hautakunywa pombe. Yaani wakati hiyo mbegu, hiyo asili ya Adamu ilitoka, hiyo asili ya dhambi ilipotoka, Bwana akaingiza asili mpya ya righteousness, ya haki ndani yangu, ambayo ikaanza kutamani kutenda mema, kupendana. Hakuna mtu ambaye angeniamini. Lakini watu sasa nilipookoka wakaanza kuniamini, wakaanza kunikaribia, wakaanza kunipenda. Hakuna mtu alikuja kuniambia wacha pombe. Mbegu ya pombe ilitoka papo hapo. Wakati mbegu ya dhambi ilitoka, mbegu ya pombe ikatoka, mbegu ya tamaa mbaya na mambo mengine ikatoka. Na sasa Mungu akaingiza ndani yangu mbegu yake ya kutamani utakatifu na haki na mambo yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuongea kuhusu ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Maandiko matakatifu yatuambia katika Danieli 4:35, I love this word. Daniel chapter 4 verse 35. Nasema hivi kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu. Naye huyo ni Mungu, hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe? Yaani Mungu huyu, he is in charge. Kwa kizungu tunaweza sema he is in charge. Yuko katika na mamlakani. Yeye ndiye anayetawala. Yeye ndiye anayeongozwa. Na Mungu hatawaliwi na mtu, na Mungu haongozwi na mtu. Hakuna aliye na mamlaka juu yake. Huyo Mungu ambaye ni Mungu na Baba wa Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, utawala wote ni wake na ufalme wote ni wake. Milki zote ni zake. Nguvu zote ni zake. Ukuu wote ni wake. Utukufu wote ni wake. Utajiri wote na mali yote ni yake. Hata ile ambayo tunaringa nayo dunia hii, madini ambayo yamejaa mle chini ya ardhi ni yake, dhahabu na fedha na rubi na mengine, diamond zote, mafuta ya petroli iko kule chini ni yake.
Miti ni yeye aliumba, matunda ni yake, kila kitu ni chake, milima na vilima ni vyake, bonde na bahari ni zake, mito ni yake, yaani kila kitu. Yeye ndiye mwenye mali yote na hawezi kuinamia mtu ili apewe. Yeye ndiye hupeana. Bwana asifiwe. Na ndio Biblia inasema kwamba na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu. They are considered by God as nothing, because God does according to his will, both in the army of heaven, among the angelic beings. Miongoni mwa malaika anafanya vile anataka miongoni mwao, na miongoni mwa wanadamu anafanya vile anataka, kwa maana mamlaka yote ni yake, uwezo wote ni wake, nguvu zote ni zake. Na yeye ndiye Mungu. Yeye hakuumbwa, yeye ndiye alituumba, hakuumbwa. He has always existed. Na Mungu hana mwanzo na hana mwisho, ndio maandiko yasema kwamba, ndio maandiko yasema. Bwana asifiwe sana. Na yeye mahali yupo, he does not live within time. Sisi tunaishi katika nyakati. Nyakati ni za mwanadamu, kwa maana mwanadamu anaishi miaka fulani alafu anaondoka. Maandiko yasema amepewa miaka 70 na ikizidi sana 80. Kwa hivyo amepewa miaka yake, amepimiwa. Lakini Mungu hajapimiwa miaka na mtu. Tangu mwanzo, hata kabla ya mwanzo alikuwepo. Hata baada ya mwisho ataendelea kuwepo. Yeye yupo siku zote, yupo. Hallelujah. Lakini sisi wanadamu we have limitations, our own limitations. There are certain limitations we have. Ya kwamba hata hatuwezi ona miaka mingi mbele na hatuwezi jua ila kupitia historia yaliyotendeka nyuma. Lakini Mungu mahali yupo anaona kila mahali. Glory be to God. Wakati Mungu anafanya kazi, hakuna mtu ataweza kuzuilia mkono wake. Hakuna mtu atamuuliza maswali, unafanya nini? Mungu akiamua kutumia Isaac, mimi Isaac, hakuna mtu atauliza mbona namtumia Isaac? Huyu Isaac mbaya sana, kama ungemjua haungemtumia. Hakuna mtu anaweza fanya hivyo, kwa maana Mungu hahitaji ripoti ya mtu yoyote kuhusu maisha yangu. Ananijua vilivyo. Na maandiko yasema aliniweka ndani ya mimba ya mama yangu, na hata kabla hajaniumba pale alinijua. Tunapelekana na Mungu ambaye ananijua, sio leo na sio tu wakati nimezaliwa, alinijua hata kabla hajaniumba katika mimba ya mamangu, alinijua. Yaani niliishi ndani ya mawazo yake long before I was born into this world. I lived in his mind, I lived, I existed. And he had the right picture of an Isaac Kamau that he needed to have. He had the perfect picture of Isaac Kamau because God, he had an assignment for my life. Na lazima assignment hiyo lazima ingelingana na lile umbo ambalo ningeumbwa nalo. Kwa hivyo Mungu ndiye alikuwa na picha kamili yangu, anataka Isaac Kamau yuko namna gani. Na hivyo alipokuwa anafinyanga ndani ya mimba mamangu, alinifinyanga na akaweka kila kitu ambacho nilihitajika kuwa nacho ili nimtumikie, na katika assignment zangu zote niweze kuwa successful, niweze kufanikiwa na nisipungukiwe katika jambo lolote. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumikia. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamuishia. Huyo ndiye Mungu ambaye anakuita hata wewe, ili yote aliyokupangia wewe aweze kutimiza. Wewe ndio utamsaidia kwa kurudi kwake Yesu. Unaporudi utoke kwenye kama vile wimbo nasema nimetanga tanga mbali. Tunapotoka kwenye tumetanga tanga, turudi kwa Kristo, tuokoke. Hapo ndipo tunapatia Mungu nafasi ya kututumia na hata kutimiza yote aliyokusudia kuyatenda katika maisha yetu. Ufalme wa Mungu jameni.
And when the storms are raging, my hope I fix on you, Lord, give me strength and show